Nikitaja jina Paul Makonda bila shaka si geni katika masikio yako na nafahamu unamfahamu. Aidha kama si kwa kukutana naye, inawezekana ni kwa kumsikia, na inawezekana ishagusa maisha yako ama kagusa maisha ya ndugu zako, ama kwa namna yoyote naamini kuna namna unavyomfahamu Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Siku ya leo nataka tuangalie ni kitu gani hasa ambacho huwa kinampa nguvu, kwa sababu inaonekana ni miongoni mwa vijana viongozi ambao wana nguvu kubwa na wana nyota ya kupendwa. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani huwa kinampa nguvu hasa, kwa nini yuko namna hivi alivyo, kwa nini? Siku ya leo naomba tuelekezane ni vitu gani ambavyo vinampatia nguvu sana Paul Makonda. Kama hujasubscribe kwenye hii channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu utakuwa na nafasi ya kuweza kuwa unaona mwendelezo wa matukio ama masomo ambayo nitakuwa nakuletea kwenye hii channel. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Stori yake ya kisiasa ni ya muda kidogo na alikuwa nasikika sana kipindi cha Kikwete, lakini mara ghafla alivyoingia rais wa awamu ya tano Magufuli ndani ya uongozi akampatia madaraka ya kuweza kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kitu ambacho kiliwashangaza wengi kwamba wamempa nafasi ambayo haistahili kwa sababu ya umri wake, wamempa nafasi ambayo ilionekana ni ngumu kwa sababu ya ugumu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini alifanya mambo makubwa sana, akawa nyota wa wengi na watu wakiwa wanahitaji kusikiliza matukio yake na vile ambavyo amekuwa akifanya. Na baadaye alienda, baada ya ujio wa Mama Samia alitolewa kwenye nafasi hiyo, lakini tena akarudishwa. Watu wanakuwa wanapata maswali kadha wa kadha, lakini inawezekana ukawa humpendi kwa namna moja ama nyingine, ama kuna vitu ambavyo anakengeuka katika maisha kwa sababu ni mwanadamu. Sasa mimi nitachukua yale ambayo ni mazuri ambayo yanampa kibali, yanampa nguvu na yanampa ule mvuto kwa watu kuhitaji kuendelea kumuona anatenda, kuhitaji kumuona anaendelea kufanya yale ambayo anakabidhiwa kama majukumu. Ni mambo gani ambayo yanampa nguvu ya kuendelea kushaini kama Paul Makonda? Kitu cha kwanza ambacho kinampa uimara katika utendaji wake na katika masikio ya watu ni kwamba Paul Makonda ni kiongozi ambaye anasimamia kile anachokiamini na si mwepesi wa kubadilika badilika kuhusu kile anachokiamini. Wanasiasa wengi na baadhi ya watu ambao si wanasiasa mara nyingi wanaweza kukuambia hili afu kesho wakuambia lingine. Wanatamka hili, wanakuelezea hili, baadaye kulingana na mahitaji labda ya kisiasa, mahitaji ya fedha ama vitu vingine, wakasema kauli nyingine kupingana na kauli waliokuwa wameisema awali. Sasa Paul Makonda ni mtu akiamini kitu anakisimamia na si mwepesi wa kubadilika badilika. Na asilimia kubwa viongozi wengi ambao wamekuwa wakubwa duniani ni watu ambao wamekuwa wakisimamia misimamo yao mwanzo mwisho na hawabadiliki katika kile ambacho wanakiamini. Ukiangalia Nelson Mandela ni kiongozi ambaye alikuwa naamini mambo fulani ya uhuru, mambo fulani ya usawa, akakamatwa akawekwa gerezani miaka 27, lakini pamoja na kukaa ndani miaka 27 alitoka akiwa na msimamo wa kile alichokuwa na kiamini kabla hajaingia gerezani. Ukiangalia kina Martin Luther King Jr. Wamepambana kuhusiana na uhuru, haki, mpaka wanapoteza maisha kwa sababu wamepambana nayo na hawakubadilisha ile mitizamo na kile walichokuwa wanakiamini. Kwa hiyo ukisimamia kile kitu ambacho unakiamini, usi unabadilika badilika, inakuongezea nguvu ya kuaminika kwa watu. Ndicho kitu ambacho Paul Makonda huwa anakifanya. Leo hii ukimkamata Paul Makonda ukamuuliza anachokiamini kwa Magufuli, alichokuwa anakizungumza kipindi cha uhai wa Magufuli ndicho atakachokuambia leo leo kipindi ambacho Magufuli hayupo. Lakini ni nadra sana kusikia watu wengine, wanasiasa wengine wakimzungumza vile vile walivyokuwa wanamzungumza akiwa bado yuko hai. Wengine watakwambia vingine tofauti kabisa. Sasa hicho ni kitu ambacho nawe unatakiwa kujifunza, na Mungu tunamwamini kwa sababu huwa habadiliki. Mungu wa jana ni wa leo na ni wa kesho. Alichokiahidi jana anakitekeleza. Yani si mtu wa kubadilika badilika.
Ukiwa mtu ambaye unabadilika badilika kwenye mambo yako, utapoteza uaminifu. Kitu cha pili kinachompa nguvu Paul Makonda na kuonekana kwa watu kama kiongozi mzuri sana ni ujasiri. Paul Makonda ni miongoni mwa vijana majasiri sana. Ujasiri ni uwezo wa kusimama pale ambapo wenzio wanaogopa, ni uwezo wa kutenda kile ambacho wenzio wanaona ni hatari, ama ni uwezo wa kuona ile hatari wenzio wanaoiona, lakini wewe unaiona kwa jicho la fursa. Ndio kitu Paul Makonda anacho katika kwa asili yake, ndio kitu anacho na kinamfanya aonekane mtu fulani ambaye ni tofauti na watu wengine. Paul Makonda ana uwezo wa kusimamia jambo ambalo watu wengine wanaogopa, mfano madawa ya kulevya, mfano mambo ya ushoga. Unaweza kusimamia madawa ya kulevya bila kuangalia ni matajiri wangapi ambao wako juu ama nyuma ya hicho kitu ambao wanaweza kumhatarisha afya na uhai wake. Anaweza kupambana na kitu ambacho hajali kwamba mataifa mengine labda makubwa yanaweza kumhatarisha. Yaani ni mtu ambaye anathubutu yale wengine ambao wanayaona ni hatari sana. Nafikiri unakumbuka kipindi cha madawa ya kulevya na kipindi cha upambanaji wa ushoga alipokuwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yaani ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inampa credit sana na watu kumuona kwamba anaweza kusimama na kuwatetea na kufanya yale ambayo yamewashinda watu wengine. Na swala la ujasiri ndilo swala ambalo simba kaliweza, ndio swala ambalo tai kaliweza. Simba ni mfalme wa wanyama wote ambao wako porini. Kwa nini ni mfalme wa wanyama wote ambao wako porini wakati simba si mrefu kuliko wanyama wote, simba si mnene kuliko wanyama wote, wakati simba si mzito kuliko wanyama wote, lakini ndiye mfalme wa wanyama wote? Kwa nini simba ana ujasiri kuliko wanyama wote? Simba akiona kifaru, akiona tembo, yeye anaona hiki ni chakula, wakati wanyama wengine wanaona hii ni hatari. Yeye jicho lake linamwonyesha kwamba hii ni fursa. Paul Makonda akiona kitu ambacho watu wengine wanakiona ni hatari, ili mradi ni wajibu na majukumu yake ya kuweza kulitenda hilo jambo, yeye hajali, anaingia kwa miguu yote miwili na anatenda, basi sifa zote zinakuwa zinamng'aukia yeye. Ukiangalia tai ni mfalme wa ndege wote wanaoruka. Tai anaingia kwenye wakati wa changamoto ndo anapokea na anapata sifa kuliko ndege wengine. Inapotokea dhoruba ama upepo mkali, ndege wengine wote huwa hawaruki, wanajificha kwa sababu wanahofia ule upepo unaweza kuzuia safari zao, unaweza kuwa ni hatari kwenye safari zao. Lakini tai akiona kuna upepo mwingi sana, ndo safari zake zinaanza, akiamini kwamba ule upepo unaweza kumpushi zaidi, akawa na safiri akaenda zaidi ya zile spidi anayokuwa nayo pasipokuwa na upepo. Kwa hiyo wakati wa hatari yeye anaona ndio fursa, lakini ndege wengine wakati wa hatari huwa wanajificha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye ni jasiri, mtu ambaye ni wa kuthubutu pale ambapo wenzio wanaogopa, unaweza kuwa na sifa kubwa sana, unaweza kusonga, unaweza kupata mafanikio, iwe kwenye siasa, iwe kwenye mambo ya biashara, ama sehemu yoyote unayokuwa unaifanya. Hilo ni moja ya jambo ambalo unaweza kujifunza sana kwa Mheshimiwa Paul Makonda katika kazi unazozifanya na ukaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kitu kingine, Paul Makonda anaheshimu mamlaka ya juu yake. Yaani ni mtu ambaye hawezi kufanya mambo pasipo kutoa credit kwa aliyemwagiza. Yaani ni mtu ambaye atakachokitenda kwa namna moja ama nyingine atatoa na sifa kwa mtu aliyeko juu yake, ambacho ni kitu kizuri sana katika maisha. Watu wengi kuna wakati wanaweza wakakosa fursa za kuweza kuwatumikia wenzao kwa sababu wale mabosi wanaona huyu akiingia tu ata overtake nafasi yangu na ataonekana bora kuliko mimi. Kuna watu wengi wanashindwa kuajiriwa sehemu kwa sababu ya tabia hiyo, wataonekana wao ndo wakubwa. Lakini pamoja na mambo yote ambayo Paul Makonda anaweza akatenguliwa baadaye akateuliwa tena, watu na viongozi huwa hawaogopi kumweka kwenye nafasi kwa sababu atakachokitenda utukufu ama namna yoyote ya kuweza kusifika pia itaenda kwao. Huwezi kumsikia akazungumza labda sentensi 10 20 pasipo kumtaja Mheshimiwa Rais. Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi watu wengine huwa wanakwama. Nakwambia kama binadamu Hakuna asiyependa sifa. Hata Mungu anapenda asifiwe. Mungu anapenda utukufu. Kwa hiyo hata binadamu ukiangalia mara nyingi akiona kwa namna moja ama nyingine unaweza kutenda tofauti na yeye ukasifika, alafu ukashindwa kumpa credit na yeye, mara nyingi unaweza kukosa fursa. Kwa hiyo ulipo popote, jifunze kuheshimu walioko juu yako, jifunze kuwapa credit, jifunze kuonyesha kwamba wana umuhimu na wewe si peke yako unayetenda, bali labda ni mfumo ama ni taasisi. Wewe tu ni sehemu ni sehemu ndogo tu ya kile kazi ambayo unakuwa unafanya. Jifunze kufanya kitu kama hicho. Usijionyeshe kwamba wewe ndo kila kitu hapo ulipo. Utachukiwa na watu na nafasi utakosa. Mwisho wa siku hutoweza kuonyesha ile nguvu na uwezo wako uliopewa na Mungu. Lakini kitu cha nne ambacho anacho Paul Makonda ni mtu anayemwamini Mungu sana. Yaani Paul Makonda mara kadhaa ukimsikia kwenye kauli zake akiwa anahutubia atamtaja Mungu sana kwamba ndio anayeniwezesha, Mungu ndiye anayetenda. Pasipo Mungu mimi ningekuwa nimeumia, ningekuwa nimepotezwa, ningekuwa nimekufa. Ni mtu anaamini sana katika Mungu. Sasa hiyo inawezekana inampa nguvu ya kuweza kutenda na kusimama ile sehemu ambapo wengine wanaona ni hatari. Hivi ushawahi kuona mtoto mdogo akiwa na babake? Kwanza anaamini kwamba baba ndiye anayemiliki vitu vyote anavyoviona vya thamani, labda gari, ndege. Akiona chochote kile anakuambia ndege ya baba, gari ya baba, kila kitu cha baba. Anaamini vitu vyote vinavyoonekana vizuri ni vya babake, na ukimgusa tu akiona babake, basi anaweza kufanyia chochote anachojisikia, kwa sababu sana anaamini yuko na baba. Kwa hiyo ni asili ya wanadamu wote kwamba unapokuwa na kitu unachojivunia kwamba ndio kimbilio, unapata ujasiri wa kutenda. Sasa Paul Makonda inawezekana anapata nguvu ya kutenda na kusimama sawasawa katika majukumu yake, kwa sababu anaamini yupo Mungu anayemsimamia, yupo Mungu anayeweza kumpigania, kama vile ambavyo mtoto mdogo anaweza kufanyia chochote akiwa karibu na baba yake, akiamini kwamba baba anaweza akakupiga, anaweza kumpiga mtu yeyote kama imani yao inavyokuwa inawatuma. Sasa mambo yote unayoyatenda, jifunze kumwamini Mungu na kuamini kwamba ndio linaweza kuwa kimbilio lako la mwisho. Mwisho wa siku utasimama na hakuna nguvu yoyote ambayo itakuwa inakutetelesha katika utendaji wako na katika imani yako. Kitu kingine, Paul Makonda ni mtu anayependa kuona mafanikio ya watu wengine yakitokea, na hasa hasa anapenda aone mafanikio ya watu wengine yakitoka kwake, yaani awe ni chanzo cha watu wengine kufanikiwa. Anatoa huduma alafu utabaki unamkumbuka, utabaki unamkumbuka, mwisho wa siku yeye atakuja kupata matunda baadaye. Na hiyo ndio ideology ya watu wengi ambao wanafanikiwa sana, huwa wanatoa huduma kwa watu alafu wale watu wanakuja wanarudisha mrejesho wa fadhila wa kile kitu ambacho walitendewa, na mwisho wa siku ndo wanakuwa wakubwa sana katika maisha yao. Hicho ni kitu ambacho Paul Makonda amekuwa akikifanya. Unaweza kushuhudia hayuko yaani unakuta hana amani kama wale watu ambao wanatakiwa kuwasaidia wapo wanasononeka, wananungunika. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akijitahidi kugusa maisha ya kila mtu mmoja mmoja. Ndio maana watu huwa wanapenda aonekane katika utendaji, aonekane katika nafasi, kinampa mvuto kwa watu kwamba huyu mtu angekuwepo angenisaidia hii kitu fulani, na baadaye hawa watu kwenye siasa wanakuwa ni mtaji mzuri sana, kwa sababu wanamzungumzia mema, wanamzungumzia mazuri. Sasa wewe kama unahitaji kufanikiwa katika nafasi ulionayo, usiwe na jealous katika mafanikio ya watu wengine. Penda kusapoti watu, penda kuona watu wengine wanafanikiwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu hata kama hawajahusika kwenye mafanikio yako, lakini hawapendi yani wewe ufanikiwe. Ukifanikiwa kama vile wanapata hasara wao, hata kama hawapungukiwi chochote. Usiwe wa namna hiyo, uwe ni mtu wa kusapoti. Ama hata kama hujasapoti, ukimwona mwenzio kafanya vizuri, basi mpe credit, mpe shout out, ili mradi ajione kwamba na wewe uko sehemu ya mafanikio yake. Ujifunze hicho kitu, kitakusaidia sana. Lakini kitu kingine ambacho Paul Makonda anacho na kinampa upekee katika utendaji kazi wake ni mbunifu. Unajua unapokuwa mbunifu katika kazi zako unazokuwa unazifanya ama popote unapokuwa, watu huwa hawakuchoki, kwa sababu ladha yako ya leo ni tofauti na ladha Yako ya kesho. Kwa hiyo wanatamani kuendelea kumwona kwa sababu wanafikiri kesho atakuja na mambo mengine, kesho kutwa atakuja na mambo mengine. Hawamchoki kama walivyokuwa wanamfuatilia sana Magufuli, kwamba akienda kwenye tukio fulani inawezekana akaja na kitu kingine ambacho hakukizungumzia au hakukifanya katika tukio lililopita. Yaani ni wabunifu, wabunifu. Kuwa mbunifu, tenda kazi, pambana na kesho yako ni njema. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you.